Na mpenzi mtizamaji wa YouTube channel yetu, kama ambavyo basi tunaendelea basi kusikia machache kuhusiana na mpendwa wetu John Liveti Libongi ambaye leo hii basi ametutoka hapa duniani. Lakini nipo pamoja na Padri Pasco Libongi ambaye yeye ni ndugu pamoja na ndugu yetu marehemu ambaye ametutangulia. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kama ambavyo tumepatwa na msiba huu sisi sote, kwanza tukupe pole baba kama mwanafamilia, na pengine machache ambayo unaweza ukazungumza kuhusiana na ndugu yako, lakini pia kwetu sisi ni ndugu yetu kwa sababu tumefanya naye kazi nyingi sana, lakini wewe unaweza ukawa na mengi ya kuzungumza kuhusiana na yeye.
Asante sana. Sawa sawa, kama mlivyo, jina langu ni Padri Pasco Paulo Libongi. Marehemu John Liveti Libongi ni baba yangu mdogo. Kwa kweli yeye nina mengi ya kuongea, lakini machache ni kwamba katika malezi yangu ya kuwa padre, yeye alishiriki kwa namna ya pekee sana. Tangu naanza falsafa, naanza teolojia mpaka nakuwa shemasi, nakuwa padre, alishiriki katika kamati ya upadrisho, alishiriki katika kamati ya misa ya shukurani, na misa ya shukurani tulifanyia hapa hapa Magomeni. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuwa naye karibu, tumekuwa tukipeana moyo, tumekuwa tukiwa tunashauriana na vitu kama hivyo. Na yeye pia alikuwa kiungo muhimu sana katika ukoo wa kina Liveti na kina Libongi, sababu alikuwa mwepesi wa kupeleka taarifa, mwepesi wa kuhamasisha. Kwa hiyo kwa kweli tumemisi na tutamisi sana.
Na tunamsikia ndugu yetu John Liveti Libongi alikuwa akiongea sana katika vyombo vya habari, hasa akitangaza, na alipenda kujitambulisha kusema, mimi John Liveti Libongi niliye mdogo kati ya wadogo wote, na falsafa ya ufagio ni unyenyekevu. Kwako wewe, neno hili ambalo kwetu tunaona ni kama hosia ambao ametuachia, waweza kulizungumziaje anapotuambia maneno haya John Liveti Libongi?
Ni maneno ambayo yanaonesha unyenyekevu ndani yake, kwamba yeye ni mdogo kati ya wadogo wote, maana yake ni mdogo wa mwisho kati ya wale wadogo wote. Ni neno au maneno ambayo yanaonyesha unyenyekevu, na kwa kuwa daima alikuwa anazungumza, maana yake alikuwa anaingiza katika maisha yake ya kila siku, na hasa aliposema kwamba falsafa ya ufagio ni unyenyekevu. Kwa hiyo haya maneno mawili ya sentensi mbili, kwamba mdogo kati ya wadogo wote na falsafa ya ufagio ni unyenyekevu, yote yanamaanisha unyenyekevu. Kwa hiyo alikuwa na dira kwamba katika maisha yake alijiwekea dira kwamba mimi najitahidi niwe mnyenyekevu kama Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ile dira yake pia anatuambukiza hata sisi pia kwamba tujishushe tuwe wadogo kwa sifa na utukufu wa Mungu.
Asante sana Father, nishukuru sana kwa kuweza kutushirikisha hayo machache, lakini nasi tutangulize salamu za pole kwa familia na tuwatakie basi safari njema na Mungu awalinde huko njiani mnapokwenda kumpeleka ndugu yetu Jimbo Katoliki la Mahenge, muweze kumpumzisha salama.
Asante sana, nawatakia utume mwema.
Amina sana. Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, basi hayo ndio machache ambayo umeweza kuyasikia toka kwa ndugu ambaye yeye marehemu ni baba yake mdogo. Hivyo basi waweza kujua ni mengi ambayo amejifunza kutoka hapo. Lakini mimi na wewe nikiendelea kukukumbusha kwamba tuendelee kuombeana, kwani safari yangu ni yako, safari yangu mimi na wewe, iko siku tutaonja ardhi hii na tutarudi ambapo Baba alitutoa.